Josephat Sinkamba Kandege, mbunge wa Kalambo, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kalambo naomba sasa serikali tupatie majibu kwenye swali namba 7.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali imefunga mifumo ya kielektroniki katika ngazi za mikoa na wilaya ili kurahisisha upatikanaji wa hati za safari na hati za dharura za safari kwa lengo la kuondolea usumbufu raia wa Tanzania pale wanapohitaji hati hizo kwa ajili ya kushiriki shughuli za kijamii katika nchi jirani. Kwa raia wananchi wanaoishi ndani ya eneo lisilozidi kilomita 10 kutoka mpaka wa nchi yetu na nchi jirani, na wananchi wanapokuwa na shughuli za dharura kama vile misiba na magonjwa, hupatiwa ruhusa maalum kuwawezesha kwenda umbali usiozidi kilomita 10 ili waweze kushiriki shughuli hizo. Aidha, kwa wale wanaoenda nchi jirani kwa ajili ya shughuli za kiuchumi, wanapaswa kufuata sheria na taratibu za nchi husika katika kulipia vibali vinavyoendana na shughuli wanazoenda kufanya. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Josephat Kandege, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba niulize maswali madogo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mwananchi wa kawaida ambaye anaenda kushiriki shughuli za kijamii, kutozwa kibali shilingi 20,000 ni gharama kubwa sana. Je, serikali itakuwa tayari kupunguza tozo hizo ili walau iwe 5,000 au 2,000 ikiwezekana? Lakini la pili, nashukuru serikali wamefunga vifaa vya kielektroniki. Nataka kujua katika wilaya ambazo zimenufaika na wilaya ya Kalambo ni miongoni mwao.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali ya Mheshimiwa Kandege kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tozo hizi za shilingi 20,000 zipo kwa mujibu wa sheria. Pale ambapo tutaona kuna haja ya kupunguza, basi serikali italifanyia kazi mapendekezo ya Mheshimiwa mbunge. Lakini jambo la pili, nadhani amepongeza serikali kwa kweli mifumo ya kielektroniki ambako wilaya ya Kalambo pia imenufaika. Asante sana.